Shukuru sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi nami nichangie katika wizara hii muhimu ya elimu, sayansi na teknolojia. Kwanza nipende kupongeza sana juhudi zinazofanywa na serikali kupitia wizara hii ya elimu. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda, Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Kipanga, Katibu Mkuu na manaibu wote na watumishi wote wa wizara kwa kazi nzuri. Kwa ujumla mimi nasema kwamba kwa kweli kazi ya Wizara ya Elimu ni nzuri na tunaishuhudia wote mahali pote nchini. Hivi karibuni tumeanza mtaala mpya wa elimu kwa nchi nzima kwa ngazi mbalimbali, shule za msingi na sekondari, na hili ni jambo jema sana. Lengo kubwa ni kuboresha elimu, na moja ya matokeo ya mtaala mpya ambayo tutayapata ni kwamba vijana wanapotoka shuleni darasa la 7 au kidato cha 4 na baadaye mbele huko wanakuwa na elimu fulani ya ujuzi fulani wa ufundi au tunaita amali. Hii ni jambo zuri, anaweza akajiajiri au akaajiriwa mahali ambapo kuna nafasi. Lakini baadaye matokeo mengine ni kwamba vijana wote kwa kazi kubwa, itafika wakati wananchi wote wa Tanzania watakuwa ni wasomi, wamesoma mpaka kidato cha 4, wanafahamu vizuri na wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo mimi napongeza sana kwa juhudi hizi ambazo ni nzuri. Lakini pia hata maeneo ya kusomea, shule zinazidi kuboreshwa, zinajengwa vizuri, zinaongezwa kwa idadi, madarasa yanaongezwa. Leo majimboni kwetu huko tumepatiwa fedha nyingi, tunajenga maboma ya madarasa yaliyokuwa yamekaa miaka mingi bila kukamilishwa, yanakamilishwa. Shule zinakuwa na vyoo, shule zilikuwa na vyoo, leo vyoo vinajengwa kwa wingi na vinakamilishwa. Na jambo la kufurahia ni kwamba wananchi wamepumzishwa. Huko nyuma ilikuwa tukijenga darasa au shule wananchi wanachangia. Leo kidogo hawachangii, wanapata madarasa haya bila mchango mkubwa, ambao ni hatua nzuri sana. Niombe kwamba jitihada hizi ziendelee. Bado maabara, maboma ya maabara yapo hayajakamilishwa, jitihada zifanyike, ziendelee kusimamiwa ili nayo yaweze kupata ukamilifu. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi hii, lakini pia niseme kwamba bado tuna kazi kubwa mbele yetu. Miaka ya 70, nafikiri kabla kidogo ya 70 na 70 mwanzoni pale, serikali ya awamu ya kwanza ilianzisha elimu ya watu wazima. Kulikuwepo na ombwe au na uhitaji mkubwa, watu wengi hawakujua kusoma na kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo serikali ilianzisha mpango wa elimu ya watu wazima ili watu waweze kufahamu kusoma, kuandika na kuhesabu kidogo. Leo tuna shida kubwa zaidi ya hiyo. Tanzania au dunia nzima kwa ujumla imeingia kwenye dijitali na haturudi nyuma, tunakwenda mbele, dijitali, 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 kila kitu ni dijitali. Ukienda hospitali ile ya kuandika cheti tena imekwisha, unaanza mapokezi, unamuona aliyekupokea pale anakuandikia jina kwenye kompyuta, anakuambia ingia chumba namba 2. Unaangalia sasa, huna karatasi, unaenda kufanya nini? Kumbe jina liko kwenye kompyuta. Namba 2 ukiingia anakupokea yule, wewe ndio RWEIKIZA ala, karibu. Chukua kiti hapo. Ameshakuona mle. Wewe una shida gani? Naumwa tumbo, naumwa kichwa, naumwa nini? Anakuandikia nenda maabara. Bila karatasi. Unakwenda kule, huelewi unakwenda kufanya nini. Wanakupokea, wanakufahamu, wameshakuona kwenye mtandao dijitali. Hivyo hivyo na maeneo mengine. Tuna vitambulisho vya NIDA. NIDA mtu anapewa kale kakadi anafikiri ni kitu kidogo, ile ni digital, ni dijitali kabisa. Kwa hiyo kuna taarifa za kutosha mle ndani, kuna jina lako, ulikozaliwa, tarehe uliozaliwa, ulikokulia, kazi yako, elimu yako, vitu mle ndani. Na nchi nyingine mpaka damu yako ni aina gani, una allergy na madawa gani, viko mle kwenye kitambulisho. Sasa ile ni dijitali. Ukienda benki, kuna benki hapa Tanzania, kwa mfano NBC, muda mrefu hawatumii makaratasi, ni paperless. Unasema akaunti yangu ni namba fulani, anapiga piga pale, anaona namba yako, anakupa hela au unaweka pesa. Tunakwenda dijitali. Mambo yamebadilika sana, tunakwenda kwenye digital.
Ukienda kwenye mwananchi anataka kusafiri na basi, siku hizi unaambiwa kata tiketi kwenye simu. Wangapi wanafahamu kwamba kwenye simu unakata tiketi yako ya usafiri huko vijijini na mahali pengine? Hawajui, ni dijitali. Sasa watu wengi hawajui matumizi ya hii huduma, hawaelewi. Tumepata maendeleo, serikali imegawa vishikwambe kwa walimu, kwa madiwani, hata humu ndani hamna meza ni tupu, hamna karatasi, ni vishikwambe. Wangapi wanafahamu kuvitumia vizuri hivi? Unasikia maelezo mkongo wa taifa, mtu anashangaa mkongo ni kitu gani? Mkongo ni nini? Mkongo ni pembe ya ndevu au ni pembe ya eh? Haelewi mkongo ni nini. Juzi juzi nikaona mtu mmoja Dar es Salaam ana kishikwambe amejifunika mvua isimnyeshee, ameweka hivi hapa. Hajui kwamba kishikwambe na maji ni vitu tofauti. Hajui matumizi ya dijitali. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali kupitia Wizara ya Elimu iongeze, iweke madarasa ya elimu ya watu wazima kwa ajili ya elimu ya dijitali. Tuongeze hii elimu, twende mbele. Bila kufanya hivyo tutapata shida kubwa sana, tutabaki nyuma na hii haitatusaidia, tutakuwa tumekwama. Kwa hiyo mimi mchango wangu leo ni huo kwamba Wizara ya Elimu kwa kazi nzuri inaifanya izingatie kwamba tunahitaji dijitali sana kote, mijini, vijijini, mashuleni, kwenye maofisi, kwenye makampuni, watu wafahamu dijitali vizuri zaidi, mtu aweze kujiongeza na kufanya vizuri zaidi. Naunga mkono hoja. Asante sana.